Majina yangu ni Mwalimu Edward Chezari, ni mwalimu katika chuo cha TIRTEC, na sisi kama wadau, kama walimu tunaendelea kuunga mkono juhudi za serikali. Lengo ni kwamba tuendelee kuzalisha wataalamu katika namna ya usafirishaji kwa njia ya reli kwa kuzingatia usalama na ufanisi. Vinginevyo, nishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kuiona miundombinu hii ya reli katika namna ya kuchagiza uchumi wa taifa. Karibu sana, naendelea kubaki na sisi.
Sie swali letu tumebase sana kwenye semaphore. Inatumika kucontrol na hii hapa semaphore. Kama treni inaingia unaweka on position au off position. Kwa mfano hapa hivi treni ambayo hapa ipo station inatoka, lakini ambayo ipo section hairuhusiwi kuingia station. Kwa mfano nikifanya hivi hapa, treni ambayo ipo section inaruhusiwa kuingia station, lakini ambayo ipo station hairuhusiwi kutoka.
Group namba 8, kazi yetu inasema to describe on signal lever. Signal lever kama alivyosema mwenzangu aliyetangulia, hii ni lever ambayo inatumika kucontrol railway signal at a particular station. Hii signal lever imeunganishwa kutoka kwenye signal kwa kutumia waya ambao una control movement of signal lever na kubadilisha hii semaphore. Karibisha mwenzangu aendelee.
Wenzangu alivyoelezea hapo, kuna rangi mbili ambapo ikiwa on position hivi hapa hivi rangi yake inakuwa ni nyekundu, lakini inapokuwa off position rangi yake inakuwa ya. Haya, nikaribishe wenzangu waendelee zaidi.
Habari ya saizi, naitwa Michael Safisha. Mimi nitapenda kuelezea kuhusu yani ni katika stesheni ni nani ambaye anakuwa responsible katika management au controlling ya hii signal lever in case of wayside au depot pale. In case of wayside, tunajua kabisa ambaye anakuwa na majukumu mazima ya control hii position ya hii semaphore yetu ni station master. Sawa? Lakini in case of depot kama Tabora hapa, ambaye anakuwa in charge na hii controlling ya hii semaphore yetu anakuwa vile ni station master, lakini akishirikiana wanaweza akawa labda ni signal man au pointsman. Nashukuru.
Habari za mchana jamani. Naitwa Daudi Maziku Kashinje. Nitaelezea hii signal lever kwa upande majukumu yani ya station master akiwa anaingia kazini, kwamba hii signal lever kwenye upande wa wayside, station master akiingia kwenye majukumu anatakiwa ahakikishe kwanza kabisa kabla hajaanza majukumu yake, hii signal lever ina operate well. Pia kingine atarekodi kwamba in case labda kuna matatizo yoyote kwenye signal lever atarekodi kwenye TRB ili kumjulisha station master anayeingia tena kwenye majukumu kwamba signal lever haifanyi kazi vizuri. Kingine hii signal lever endapo imeharibika, station ambazo zipo karibu lazima zipewe taarifa kwamba signal lever ya upande fulani, ambao kwa mfano hii ni signal lever tuseme ya upande wa Itulu, labda useme hapa ni Tabora, lazima Itulu apewe taarifa kwamba signal lever imeharibika, ambapo atajua kabisa kwamba hii home fixed signal itakuwa hai function vizuri, ambapo sasa huyu station master wa Itulu endapo atataka kuruhusu train ije ingie kwenye station ya Tabora ambayo signal lever yake imeharibika, huyu itamlazimu Aissue on order kwa dereva anayeingia huku nanili, ili atembee kabisa akijua kwamba hii nani signal semaphore fixed nani home signal hainani haioperate vizuri. Alafu kingine nanili hii nanili ina umuhimu pia hii nani signal lever hii hapa, kwa sababu inasaidia kwenye kucontrol hapa movement ya nani ya hii semaphore arm hapa, ambapo sasa ikicontrol hii hapa inasaidia nanili kuhakikisha train punctuality. Alafu kingine inazuia ajali, inasaidia kwenye kuzuia ajali hii nani signal lever. Kwa sababu gani? Kama signal lever ina operate vizuri, maana yake na semaphore itakuwa ina operate vizuri. Ambapo sasa kwa mfano train ikiwa inaingia, alafu huku labda kuna shunting, alafu kuna labda kuna mambo mengine yanaendelea huku, lazima train ambayo inaingia huku lazima izuiliwe. Kwa hiyo hii na ile signal lever ndio itatumika kwenye kuna nini kufacilitate hii nani semaphore izuie hapa train inayoingia.
Kazi ni nzuri na nianzie hapa. Someni hapa darasa. Nisomeni hapa.
Lever.
Eh?
Lever.
Semeni liver.
Liver.
Semeni liver. Liver. Hii ni liver, sio lever. Nianzie hapo. Nimegundua wote nyinyi na hao wote mlikuwa mnasema lever. Labda nyinyi mnasema nyingine. Sasa nimefurahishwa na design. Na hii nitaweka pia ofisini kwangu. Yaani kwa vizuri. Nimefurahisha ambavyo inavyofanya maneuverability ya kushuka na kupanda, kiasi kwamba ni ubunifu mzuri ambao hii sayansi ni nzuri. Na maeneo ambayo nimenote, kwanza kazi iko well presented na operation yake ya hii, ila hamkuzungumzia sasa issue ya funguo. Hapa kunakuwa na kufuli ili mpita njia yoyote au mvuta bangi asije akaangusha hivyo. Umekaa ofisini unangoja labda kazi fulani isifanyike, unashangaa tena inaingia, kwa sababu huyu jamaa sasa mimi nikuta signal iko hivyo na kweli iko hivyo. Kwa hiyo lazima hapa huwa inafungwa na kufuli, sawa? Na ikifungwa na kufuli, funguo unazitunza ofisini kama station master. Tuko wote? Hii ni semaphore lower quadrant. Ni lower quadrant kwa sababu ukiifanya kuwa off inakuja lower chini. Za Kenya ni upper quadrant. Tungeipeleka hivi ingepanda juu.
Nikushukuru sana mpendwa mtazamaji wa channel hii ya Ongeza Maarifa. Ni matumaini yangu kuwa umefurahishwa na mafundisho ambayo umemaliza kuiangalia hivi punde. Na kama ndio tu unaanza kutembelea channel hii siku ya leo, tafadhali angalia pia vipindi vilivyopita. Na usisahau kusubscribe channel hii, kwani utapata updates kila wakati kwa kinachoendelea. Tafadhali baki nasi, Ongeza Maarifa. Asante.